كل نفس ذائقة الموت.
Wa Mtume wetu sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa anapomaliza kuzika, kwa maana baada ya kumaliza kufukia, anawaambia masahaba zake, muombeeni maghfira ndugu yenu na muombeeni kauli thabit, kwa sababu hivi sasa anaulizwa. Kwa hiyo hadithi hii ina maelekezo na ina taarifa juu ya jambo la ghaibu ambalo sisi hatulioni. Maelekezo ni sisi kumwombea maghfira huyu ndugu yetu na kumwombea kauli thabit. Taarifa ni kwamba yeyote atakayeingia hapa ataulizwa, kuna maswali ataulizwa huyu. Kwa hiyo sisi wajibu wetu hivi sasa ni kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa unyenyekevu na ikhlas katika nyoyo zetu, amsamehe mayiti wetu na ampe kauli thabit. Kwa nitatoa fursa hiyo tuombe kila mmoja kwa lugha anayoweza, amuombe Allah subhanahu wa ta'ala amsamehe maiti huyu na ampe kauli thabit. Usema Allahumma ighfir lahu wa thabbithu bil qawli thabit. Ukiweza kusema hivyo sawa, ukiweza utasema Kiswahili chake au lugha nyingine ambayo wewe waiweza. Allahumma ighfir lahu wa thabbithu bil qawli thabit. Ndugu zangu Waislamu, baada ya haya kilichobaki sisi ni kukumbushana tu kwamba sote tunaelekea mahali hapa, na hii ndiyo njia ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea katika huu ulimwengu. Maadamu umekuja hapa duniani, basi jihesabu kwamba iko siku utatoka. Wapi, lini, hiyo ni siri ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini tutaondoka hapa duniani. Na kuondoka duniani safari yake hii, usije ukaona kwamba ni bure, kuna gharama ndani yake. Gharama ni wewe kujibu maswali matatu tu utakayoulizwa basi. Kwa hiyo wewe hangaika hapa duniani utafute majibu juu ya maswali yako matatu utakayoulizwa. Maswali hayo yakikushinda, safari imekuwa ngumu kwako. Sasa sisi tuko hai hapa, lakini wenzetu tushatangulia. Pumzi tunayo, maswali tushaambiwa, mtihani uko namna hiyo, lakini mtihani huu ni wa ajabu. Sasa maswali tushaambiwa na majibu pia tumeshaambiwa. Ni sisi kuyahifadhi na kuyafanyia kazi majibu haya ili iwe sahali kwetu tutakapoulizwa tujibu. Kila mmoja akikaa hapa ataulizwa kuhusu Mola wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe wamjuaje huyu Mola wako? Nani Mola wako wewe? Muelezee. Yaani sasa hivi hapa ukitoa madaftari au makaratasi kwa watu wote waliohudhuria na kalamu, kila mmoja amuelezee Mola wake yeye, Allah ni nani? Ma rabbuk? Jambo la ajabu, kuna watu watafeli. Swali la kwanza watakuwa wamefeli, hawezi kujibu, hawezi kusema man rabbuk. Man rabbuk, mtu hajui. Unatakiwa umueleze Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ni nani. Sasa kama huwezi, fursa unayo, umeshindwa kuitumia, safari itakuwa ngumu sana. Utaulizwa kuhusu dini yako, si kwamba madinu basi, la, ueleze Uislamu, dini yako, namna wewe unavyoijua na namna ulivyoishi. Ni ipi dini yako? Au uelezee ule Uislamu wewe ambao wewe umeishi nao. Lakini pia utaulizwa kuhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unasemaje kuhusu mtu huyu? Yani toa maelezo kuhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Maelezo unayo? Kwa hiyo ukifeli katika mambo haya matatu, basi ujue safari ni ngumu. Sasa kwa nini tujitia ugumu na taklifu katika maisha yetu? Kumbe mambo tayari tushawekewa wazi. Kila mmoja ajua kwamba iko siku atakufa. Hili jambo hakuna mtu mwenye shaka nalo kwamba itafika siku ataondoka hapa duniani. Lini hatujui. Sasa tubadilikeni, tujifunze hili jambo. Mtu atakapoulizwa kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam akashindwa, au maswali akishindwa yote, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia mtu huyu anaitwa murtab au munafiq. Kwa kuwa ameshindwa, huyu ni mnafiki na huyu ni murtabu, mwenye shaka katika jambo la dini yake. Atabaki sema ha ha ha.
La adri. Swali ataulizwa pale, hukujua wala hukusoma. Inaonyesha kwamba haya maswali haya yanatakiwa mtu asome ayajue, si kwa kusikia sikia tu, lazima uyasome, uyajue, uishi nayo. Kinyume cha hivyo hakuna kitu. Sasa hatuzungumzi kutishana, tunazungumza uhalisia ulivyo. Allah subhanahu wa ta'ala anatupenda, ametufanyia sahali katika mambo yetu. Tukijifunza sisi tukajua, tukayafanyia kazi tunayoyajua, alhamdulillah, kila kitu kitakuwa ni sawa, ni sahali maadamu tumekufa katika Uislamu. Na hili ndio jambo kubwa tunalopigania hapa duniani. Kwa hiyo kila unapoishi ukawa wewe hauko sawa na Mola wako, basi kabla ya kulala, kabla ya kufanya shughuli zako zozote, hakikisha unafanya sulhu na Mola wako, kwa sababu roho yako inaweza kuchukuliwa wakati uko usingizini, wakati uko barabarani, wakati unakula, unaweza kupaliwa tu ukafa hapo hapo. Mwaisheni hospitali, ukifika, mbona siku nyingi huyu. Wangapi walisema tunakwenda mahali fulani hawakufika. Nitakuja siku fulani, hakuweza kufika. Nitafanya jambo fulani, hakuweza kulifanya. Kwa sababu hatujui sisi hatima yetu, yani mwisho wetu utakuwa ni lini. Kwa hiyo mambo kama haya tuliwaze, yatupe kumbusho na dhikra, tukumbuke kwamba sisi ni wanadamu, tumeletwa hapa duniani, kuna siku tutaondoka. Tengenezeni baina yetu na Mola wetu.
إلينا ترجعون.